Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 18. Mpumbavu mkubwa sana wewe. Yaani unaweza kunipandishia mimi hiyo sauti yako, na wakati mimi hapa ni baba yako? Baba yake Dr. Suzy alihoji kwa sauti ya jazba. Kwa muda huo wote Dr. Suzy alikuwa analia machozi na kuona kama vile maisha yake ya mapenzi yameingia mkosi. Baba yake Dr. Suzy bado aliendelea kumkuruma kijana Musa. Kijana, nadhani sasa utakuwa umenielewa vyema kuwa sitaki tena uwe na mahusiano na binti yangu Susan. Baba yake Dr. Suzy alimchechafya Musa. Sawa, nimekuelewa mzee wangu, kwa hilo siwezi kupingana na wewe hata kidogo, Musa alisema kwa sauti yake ya unyonge. Safi sana kijana, maana mtoto wa nyoka naye pia ni nyoka. Kama wewe ni mtoto wa Mr. Mapesa, basi bila shaka itakuwa umerithi zile tabia zote za kishenzi. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Maneno hayo sio siri alimchoma sana moyoni Musa. Hapo sasa mama yake Dr. Suzy naye pia akaweza kusema, lakini mume wangu, hivyo huoni hiki kitendo unachokifanya ni cha hatari sana? Mama yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo mume wake. Hatari hiyo inatokea wapi mke wangu? Baba yake Dr. Suzy naye pia aliuliza. Maisha ya mtoto wetu Susan hapa sasa nayaona yapo hatarini. Wote hapa tunajua ni kiasi gani binti yetu Susan anavyompenda huyo kijana. Halafu tena wewe unataka kuwaachanisha kweli? Mama yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira. Baba yake Dr. Suzy hapa akacheka sana, halafu akasema, hakuna cha kupendana hapa wala nini. Mimi ndio baba wa familia, nimesema hivyo. Haujui ni kiasi gani moyoni mwangu ninaumia nikikumbuka baadhi ya mali zangu Mr. Mapesa alizonidhulumu kipindi kile cha zamani. Baba yake Dr. Suzy alisema, sawa mume wangu, lakini huyu kijana mbona hahusiki na jambo hilo? Haoni hapa kama unamuonea? Mama yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo mume wake huku akimwangalia usoni. Mimi hapa ndio nimeshasema na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunipinga. Tena natoa masaa 12 huyu kijana pamoja na mama yake wasiwepo kwenye jengo hili la hospitali, waondoke kwao. Baba yake Dr. Suzy alisema na kuyatoa maagizo hayo. Sawa baba, hakuna shida, mimi na mwanangu tutaondoka, mama yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Dr. Suzy moyoni mwake aliumia sana na kuhisi kama vile kuna donge zito lipo limemkaba. Baada ya hapo, baba yake Dr. Suzy akatoa maagizo hayo kwa daktari wa kiume ambaye alikuwa ameajiriwa hapo kwenye hiyo hospitali ya Dr. Suzy na kusema watu hao Musa pamoja na mama yake hawatakiwi tena kuwepo hapo hospitali.
Sawa mzee, nimekuelewa, nitafanya hivyo ambavyo umeagiza. Daktari huyo alisema kwa sauti ya upole mno yenye huzuni ndani yake, kwani alijua kabisa huyu baba yake Dr. Suzi hiki anachokifanya sio kitu kizuri, na ukizingatia kijana Musa alikuwa bado hajapona lile jeraha lake la kupigwa risasi kifuani. Basi baada ya hapo sasa baba yake Dr. Suzi na mkwe wake huyo pamoja na binti yake huyo, yani Dr. Suzi, wakaondoka zao na kuelekea nyumbani kwao. Dr. Suzi ilibidi tu alazimishwe kwa nguvu kuondoka na wazazi wake hao, japo moyoni mwake hakupendezewa kabisa na hilo jambo, ukizingatia mpenzi wake huyo alikuwa bado hajapona vizuri lile jeraha la risasi. Japo na yeye pia Dr. Suzi bado alikuwa anajisikia maumivu makali pale kwenye bega lake la mkono wa kulia. Hata hivyo alimuonea huruma sana mpenzi wake Musa pamoja na mama mkwe wake, yaani mama yake Musa, huko ambako anaenda kuishi mbali naye. Dr. Suzi moyo wake ulimuuma sana, yaani kupita kiasi. Kwenye majira ya jioni sana, Musa na mama yake walipata kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo kwa maagizo yale ya baba yake Dr. Suzi. Jamani, naomba sana msinielewe vibaya. Mimi nafanya haya yote kwa maagizo ya yule mzee, daktari huyo alisema huku akimsaidia Musa kunyanyua hapo kwenye kitanda alichokuwa amelazwa. Wala hata usijali mwanangu, najua kama hapa unalinda kibarua chako kisiote nyasi, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Sijui yule mzee ana moyo gani, yaani makosa ya mtu mwingine anampa hukumu mtu asiyehusika na makosa hayo. Daktari huyo aliuliza kwa sauti ya mshangao. Ndio hivyo mwanangu, wote hapa hata hatujui ni vipi walivyodhulumiana hizo mali anazozizungumzia, mama yake Musa alisema. Okay, kwa hiyo baada ya hapa kutoka hospitali mnaelekea wapi? Tunaenda Vingunguti kwa mwanangu mwingine anaishi huko. Sijui hata nguo zetu tutazipata vipi na wakati ziko kule kwenye nyumba ya Dr. Suzi. Mama, hebu naomba tuachane na hizo nguo, kwani wenyewe hawatutaki tena tuwe karibu nao, Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Sawa mwanangu, nimekuelewa, japo hali yetu ni ngumu ya kimaisha, tutanunua nguo zingine hata zikiwa za mitumba, mama yake Musa alisema. Naombeni niwasaidie msaada wa lifti kutoka hapa hospitali hadi huko Vingunguti mnapoenda. Mwanangu, tunaogopa tuje tukakupotezea bure ukakosa hii kazi yako, mama yake Musa alisema kwa wasiwasi. Hapana mama, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Nitatumia gari yangu mimi mwenyewe kuwapeleka huko. Sasa hivi ni majira ya jioni, hamwezi kutumia usafiri wa daladala na hali ya mgonjwa ipo kama hivi, daktari huyo alisema huku akimwangalia usoni Musa. Sawa dokta, vipi kuhusu hii jeraha, haliwezi kuniletea matatizo nikiwa najiuguza nyumbani? Hapana, sidhani kama litakuletea shida. Cha msingi ni ile risasi tumeshaitoa mwilini mwako, basi hakuna matatizo. Hilo jeraha litapona tu, wala usijali, daktari huyo alisema. Na halafu baada ya hapo akaanza kutoka ndani ya wodi hiyo na kuingia ndani ya lifti kutoka juu ya jengo hilo la ghorofa na kushuka chini kabisa ili wapande gari na kuianza safari ya kuelekea maeneo ya Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa, huko ambapo ndio waliona ni bora tu wakaishi huko kwa muda wakitafakari ni kitu gani cha kufanya. Musa alijiona ni mtu mwenye mikosi sana hapa duniani. Wakiwa wapo ndani ya gari hiyo ya huyo daktari, wakaianza safari ya kuelekea huko maeneo ya Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa. Daktari huyo mwenye moyo wa huruma ndiyo ambaye alikuwa ni dereva anayeendesha gari hiyo. Mama, hebu angalia huyo Mr. Mapesa jinsi alivyokuwa ni mtu mshenzi. Kila mtu anakosana naye kwenye maisha yake. Halafu tena eti ndio unaniambia ni baba yangu mzazi, Musa alisema kwa sauti ya uchungu mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Hapana mwanangu, wala hata usifikie hatua ya kumkufuru Mungu kwa kusema maneno kama hayo. Ukweli ndio upo hivyo, Mr. Mapesa ni baba yako mzazi. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Yaani najuta hata kuwa baba kama yule kwenye maisha yangu. Ni bora tu ungeniacha nikaamini kuwa baba yangu mzazi amefariki kuliko kuniambia Mr. Mapesa ndio baba yangu. Musa bado aliendelea kusema hivyo kwa sauti ya uchungu mwingi, kila akimkumbuka Mr. Mapesa jinsi alivyompola mke wake kipenzi Zinduna kipindi kile cha zamani. Hasira zake ziliongezeka maradufu ndani ya moyo wake. Na leo hii baada tu ya kugundulika kuwa yeye ni mtoto wa Mr. Mapesa, mahusiano yake mapya na Dr. Suzy yamevunjika kwa sababu tu ya Mr. Mapesa kumdhulumu baadhi ya mali zake baba yake Dr. Suzy. Oh Mungu wangu, kwa mara nyingine tena Mr. Mapesa ameyavunja mahusiano yangu na Susan, msichana ambaye ndiye niliamini ataziba pengo la Zinduna ndani ya moyo wangu. Musa alisema kwa sauti ya huzuni sana. Mwanangu, najua kama hapo ulipo unahuzunika sana juu ya Susan, lakini naomba utambue kitu kimoja kuwa Susan anakupenda sana. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya utulivu. Ndiyo mama, yote hayo najua kuwa Susan ananipenda sana, lakini hili ni agizo la yule baba yake kuvunja haya mahusiano yetu. Kwa muda wote huo, daktari huyu alikuwa yupo kimya ametulia, akiwa anaendesha tu gari yake, lakini akajikuta na yeye anachangia hiyo mada. Usifikirie hilo ni jambo rahisi kijana. Yule mzee hawezi kabisa kuyavunja mahusiano yenu kati yako na Dr. Suzy. Leo hii usiku uko nyumbani kwao walipoenda, ni lazima tu Dr. Suzy atawasha moto. Daktari huyu alisema huku akiwa na tabasamu. Du, sidhani kama itatokea kitu kama hicho. Kwa sasa itabidi tu nikae mbali na hichi kitu kinachoitwa mapenzi, Musa alisema kwa sauti ya upole. Safari yao ya kuelekea Vingunguti ikawa inaendelea mpaka kufikia muda huo, bado Musa hakuwa anajua kama tayari mke wake wa zamani Zinduna hivi sasa ni marehemu. Amefariki baada ya kugongwa na gari wakati anavuka barabara akitokea kule nyumbani kwa Mama Neema, mara baada ya kufukuzwa kwa tuhuma za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na binti wa yule mama Msamaria mwema. Sijui itakuwaje Musa akipata taarifa ya kifo hicho cha Zinduna, msichana ambaye alitokea kumpenda sana moyoni mwake. Upande mwingine nao, gari ya kifahari sana aina ya Toyota Land Cruiser VX iliyokuwa inaendeshwa na baba yake Dr. Suzy ilisimama mbele ya geti la mjengo mmoja wa kifahari maeneo ya Oysterbay. Walinzi wenye silaha nzito ambao ndio walioulinda mjengo huo walifungua geti kubwa la kuingia ndani. Baba yake Dr. Suzy akaingiza gari yake hiyo ndani na kwenda kuiegesha vizuri kwenye sehemu ya maegesho uani hapo, ambapo pia kulikuwa na magari mengine mengi sana ya kifahari anayomiliki mzee huyo baba yake Dr. Suzy mwenye utajiri mwingi wa kutisha. Tumeshafika nyumbani tayari. Kwa hiyo binti yangu Susan, naomba hiyo akili yako uitulize na umsahau yule kijana kwenye maisha yako, baba yake Dr. Suzy alisema huku akizima gari yake hiyo. Lakini baba, hivi ni kwa nini unaingilia uhuru wa maisha yangu? Mimi sasa ni mkubwa na nina maisha yangu, Dr. Suzy alisema kwa kulalamika. Kelele huko mpumbavu mkubwa wewe, una ukubwa mbele yetu sisi wazazi wako, baba yake Dr. Suzy alihoji kwa sauti ya hasira. Nina maana hivi baba, sasa hivi mimi ni mkubwa, kwa hiyo nina uhuru wangu wa kumchagua mtu wa kuishi naye kwenye maisha yangu haya ya kimapenzi, Dr. Suzy alisema hivyo kwa sauti ya kujiamini. Oh, kwa hiyo ndio unataka kusema unampenda sana yule kijana, si ndio eh? Baba yake Dr. Suzy aliuliza. Hilo ndio jibu baba, wala usiulize. Kama umeamua kunitenganisha na mpenzi wangu Musa, basi jiandae kuandaa msiba wangu hapa nyumbani kwako, Dr. Suzy alisema huku akiwa ameuma meno yake kwa hasira. Baba yake Dr. Suzy akacheka sana, halafu akamwambia, Usinitishe we mtoto. Kwa hiyo unataka kujua? Baba yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo binti yake, lakini Dr. Suzy hakusema neno lolote, aliishia kunyamaza kimya. Baada ya hapo wote kwa pamoja wakateremka kwenye gari na kujiandaa kuingia ndani ya mjengo huo. Mama yake Dr. Suzy alihuzunika sana moyoni mwake kuona binti yake huyo amekosa raha kabisa mara baada ya kutenganishwa na mpenzi wake Musa. Mume wangu, narudia tena, utakuja kujutia maamuzi yako ulioamua kumtenganisha binti yetu Susan na yule kijana Musa. Mama yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya huzuni sana. Baba yake Dr. Suzy wala hata kujali kabisa kuhusu hilo, aliishia tu kucheka kwa kejeli. Mali zangu zilizopotea kwa Mr. Mapesa bado nina uchungu nazo sana. Halafu tena leo hii mtoto wake aje amuoe binti yangu Susan, haiwezekani hata kidogo. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya majivuno fulani. Lakini hata hivyo mume wangu, kumbuka hata yule kijana pia naye ana hasira sana na huyo Mr. Mapesa, kwani alimchukulia yule mke wake wa zamani kabla hata hivi hajagundua kuwa huyo Mr. Mapesa ni baba yake. Mama yake Dr. Suzy huyo aliendelea kusema, kuhusu hilo hapo sidhani kama utakuwepo ugomvi tena kati ya baba na mtoto. Wataombana samahani, maisha yao yataendelea vizuri, japo Mr. Mapesa kwa sasa yupo gerezani. Baba yake Dr. Suzy alisema wakati wakiwa ndio wanajiandaa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Mara ghafla Dr. Suzy akamwahi mlinzi mmoja wapo hapo nyumbani kwa baba yake na kumchukulia silaha yake ya mkononi, yaani bunduki, na kuishika yeye. Sitaki mtu yoyote hapa nisogelee, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira sana, huku akiwa na hiyo bunduki kwenye mikono yake. Siyo siri, kila mtu alichanganyikiwa sana hapo. Baba yake Dr. Suzy ndio alichoka hoi bin taabani. Hapana mwanangu Susan, nini unataka kufanya binti yangu kipenzi? Mama yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo binti yake huyo, huku machozi yakiwa yanamtiririka machoni mwake. Niache mama, ni bora tu mimi nijiue, siwezi hata mara moja kuishi mbali na mpenzi wangu Musa, kwani nampenda sana, Dr. Suzy alisema huku machozi yakimtiririka kwa wingi machoni. Baada ya hapo sasa akajielekeza bunduki hiyo kifuani kwake na kujiandaa kujifuatulia risasi. Baba yake Dr. Suzy macho alimtoka kwa mshtuko baada ya kumuona binti yake huyo anataka kujifyatulia risasi kifuani. Hapana binti yangu Susan, nakuomba sana usichukue maamuzi hayo ya kujiua, baba yake Dr. Suzy alisema kwa hisia kali, huku machozi akianza kumtiririka machoni mwake. Baba, naomba uniache nijiue, maana hayo yote umeyataka wewe mwenyewe, Dr. Suzy alisema huku akiwa analia machozi na kufumba macho yake akijiandaa kujifyatulia risasi hiyo. Mume, haya yote umeyataka mwenyewe, na endapo kama binti yangu Susan akifa, nawe lazima nitakuua, mama yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira sana na yenye uchungu mwingi mno. Siyo siri baba yake Dr. Suzy alipagawa sana, maana alijihisi kama vile hapo yupo ndotoni, labda anaota. Basi binti yangu Susan, nipo tayari kwenda kumwomba msamaha yule kijana, na pia muendelee na mapenzi yenu, baba yake Dr. Suzy alisema huku akiwa amepiga magoti chini. Unasema kweli baba, utaenda kwa mpenzi wangu Musa kumwomba samahani? Dr. Suzy alimuuliza hivyo baba yake. Na kuahidi binti yangu, nipo tayari kwenda kumwomba msamaha yule mpenzi wako. Kwa sasa nimeyatambua makosa yangu, baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Naomba uache kujiua binti yangu, sisi wazazi wako tunakupenda sana, mama yake Dr. Suzy alisema kwa huzuni sana. Basi Susan akaiweka chini ile bunduki na kumkimbilia mama yake huyo, halafu akamkumbatia huku pia akiwa analia machozi kwa uchungu sana. Baba yake Dr. Suzy alijisikia aibu sana moyoni mwake na kujisikia vibaya. Baada ya hapo, na yeye pia akaungana na familia yake na kuanza kulia machozi kwa wingi mno. Nisamehe sana binti yangu Susan, najua kama unampenda sana yule kijana na nilifanya makosa makubwa sana ya kutaka kujaribu kuwatenganisha. Baba yake Dr. Susan alisema kwa sauti ya huzuni. Nimekusamehe baba yangu, naomba kitu kimoja kutoka kwako. Dr. Susan alisema huku akimwangalia usoni baba yake. Ni kitu gani tena iko binti yangu? Baba yake Dr. Susan aliuliza. Nataka usiku huu twende huko sehemu walipoenda mpenzi wangu Musa pamoja na yule mama yake. Sawa, kuhusu hilo naomba uondoe shaka. Nadhani utakuwa unajua wameelekea wapi. Baba yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo binti yake. Bila shaka nahisi watakuwa wameelekea Vingunguti, kwani huko yupo dada yake anaishi. Basi baada ya hapo hawakuwa tena na muda wa kupoteza. Kwa haraka sana wote kwa pamoja wakaingia ndani ya gari na kuianza safari ya kuelekea Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa. Yaani hata ndani ya mjengo hawakuingia moja kwa moja. Baba yake Dr. Suzy akaweza kuiondoa gari yake hiyo kwa mwendo wa kasi sana ili kuwahi maeneo ya Vingunguti kwenda kuomba msamaha kwa kijana Musa pamoja na mama yake. Upande mwingine nao, yule daktari wa kiume ambaye alijitolea kuwasaidia lifti Musa na mama yake waliweza kufika hadi maeneo ya Vingunguti ambapo ndiyo anaishi dada yake Musa. Tunashukuru sana kwa msaada wako mwanangu, mama yake Musa alisema hivyo wakati gari hiyo ikiwa inasimama mbele ya nyumba hiyo. Usijali mama yangu, sisi ni binadamu wote, hivyo kusaidiana ni kitu cha umuhimu sana, daktari huyo alisema huku akitabasamu. Kaka, tunashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki sana kwa moyo wako wa upendo na huruma, Musa naye alisema huku akimshukuru daktari huyo. Sawa, nashukuru sana kwa kuweza kupafahamu sehemu ambayo pia mtakuwa mnaishi, daktari huyo alisema. Basi baada ya hapo wakateremka kwenye gari hiyo na moja kwa moja mama yake Musa akaenda kugonga hodi kwenye mlango mkubwa wa nyumba hiyo. Baada ya muda mfupi mlango huo ulifunguliwa na dada yake Musa akatokezea hadi nje. Jamani, vipi tena? Mbona usiku kama hivi, kulikoni? Dada yake Musa aliuliza hivyo kwa sauti ya mshangao. Wala hata usio na wasiwasi, yote utayajua ni vipi tumekuja hapa nyumbani kwako usiku, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Basi baada ya hapo wakaagana na yule daktari ambaye aliishia hapo hapo nje, hata ndani ya nyumba hiyo hakuingia. Walimshukuru sana kwa msaada wa lifti aliowasaidia kutoka kule hospitali kwa Dr. Suzy mpaka hapa Vingunguti. Daktari huyo akaiwasha gari yake hiyo na kuondoa maeneo ya hapo. Musa na mama yake na pia pamoja na dada yake wote kwa pamoja wakaingia ndani na kwenda kabisa sebuleni. Mnanitisha jamani, kwa nini kimetokea? Dada yake Musa aliuliza huku akimwangalia usoni kaka yake. Hapa hakuna cha kukuficha dada, kiukweli tumefukuzwa huko tulipotoka, Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Oh, Mungu wangu, ina maana Dr. Suzy amewafukuza? Dada yake Musa aliuliza kwa mshangao. Mama yake Musa akadakia na kusema, hapana, yule binti wala binti wa watu wala hata hajatufukuza. Aliyetufukuza ni baba yake, tena mbaya zaidi ametufukuza kule hospitali ambapo kaka yako alikuwa ndio anapata matibabu, mama yake Musa alisema. Kwani imekuwaje hadi aamue kuwafukuza? Ikabidi mama yake Musa amsimulie kisa chote kilichotokea mpaka wao kuweza kutimuliwa kule hospitali na yule baba yake Dr. Suzy. Dada yake Musa hapo alichoka hoi baada ya kusikia hivyo. Do, jamani, mbona mzee, mbona anakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Yaani makosa ya Mr. Mapesa anamhukumu mtu mwingine ambaye wala hata husiki kabisa. Dada yake Musa alihoji kwa sauti ya mshangao. Ndio hivyo tena dada yangu, eti kisa tu imegundulika mimi ni mtoto wa yule Mr. Mapesa ambaye mwenyewe anadai kuwa amemdhulumu baadhi ya mali zake. Musa alisema kwa sauti ya upole mno. Dada yake Musa alishusha pumzi ndefu. Kwa hiyo kaka yangu, mpaka hapo unachukua maamuzi gani? Dada yake Musa alimuuliza hivyo kaka yake huku akimwangalia usoni. Kwa muda wa dakika kadhaa, Musa alibakia kimya na tafakari. Halafu baada ya hapo akaweza kusema, mimi nilichoamua ni kutulia na kujiweka mbali na hicho kitu kinachoitwa mapenzi, kwani kwa upande wangu naona kinanipa misukosuko tu badala ya faraja. Musa alisema kwa sauti ya upole huku machozi yakimtiririka machoni. Sio hivyo kaka yangu, kama Dr. Suzi ndio alipangwa kuwa mke wako wa maisha, na itakuwa hivyo, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwatenganisha. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni huku akimfariji kaka yake. Hapana, nimechoka sana. Sasa hivi hayo mapenzi kwangu kwa sasa nahitaji kuwa peke yangu kwenye maisha yangu. Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Pole sana kaka yangu, hiyo ndio mitihani ya dunia hiyo. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya utulivu. Dada, naomba nikalale kwanza, angalau kidogo nikapumzike hiki kichwa changu, maana nahisi kama vile kinauma. Yaani kaka, unataka kwenda kulala bila kula chakula? Subiri niwaandalie chakula kwanza, dada yake Musa alisema. Mara ghafla nje uliweza kusikika mgurumo wa gari. Ni gari ya nani tena hiyo inasimama hapo nje? Mama yake Musa aliuliza hivyo kwa sauti ya wasiwasi. Hebu ngoja kwanza nikachungulie dirishani, nione hiyo gari ni ya nani huko nje. Dada yake Musa alisema na kwenda hadi dirishani na kuweza kuchungulia. Mungu wangu, huyu Dr. Suzi amekuja. Nahisi watakuwa ndio wazazi wake wamekuja pamoja. Dada yake Musa alisema huku akiwa anamwangalia usoni kaka yake huyo. Hapo Musa na mama yake wakajikuta wanaangaliana usoni. Naona yule mzee ameamua kutufuatilia ili aje kutumaliza baada ya kugundua kuwa yule daktari ametusaidia lifti kutuleta hapa. Musa huyo alisema kwa sauti ndogo ya utulivu. Mara ghafla mlango mkubwa ukasikika unagongwa. Musa akanyanyuka kwenye kochi alipokuwa ameketi na moja kwa moja akaweza kukimbia hadi chumbani kujificha. Maana alijua labda kwa vyovyote vile baba yake Dr. Suzi amekuja hapa sio kwa usalama tena. Dada yake Musa akaenda hadi mlangoni na kuufungua mlango huo. Dr. Suzi na wazazi wake wote wakaingia ndani ya nyumba hiyo kwa pamoja. Karibuni sana wageni, dada yake Musa alisema na kuwakaribisha. Asante sana wifi yangu, tayari tumeshakaribia. Dr. Suzi huyo alisema na kwenda kuketi juu ya kochi kubwa alipokuwa ameketi mama yake Musa. Wazazi wa Dr. Suzi walibakia kimya na wao pia wakaenda kuketi juu ya makochi sebuleni hapo. Baba yake Dr. Suzi alijisikia aibu sana alipokutanisha macho yake na mama yake Musa. Eti wifi, mpenzi wangu Musa yuko wapi? Dr. Suzi alimuuliza hivyo dada yake Musa. Kiukweli mpenzi wako Musa amekimbilia chumbani kujificha baada ya kugundua ni nyinyi ndio mmekuja. Jamani, sasa ni kwa nini tena amekimbia yule kijana? Mama yake Dr. Suzi aliuliza hivyo kwa sauti ya huzuni. Ni kwa sababu amejua labda amekuja hapa kwa ajili ya kufanya jambo baya, ndio maana amekimbia. Kwa muda huo wote baba yake Dr. Suzi alikuwa yupo kimya ametulia, huku akiwa anajisikia aibu sana moyoni mwake. Wifi, unakubali kuniruhusu niende huko huko chumbani ili nikamwone mpenzi wangu na pia nikamtoe hofu kuwa tumekuja hapa kwa amani? Dr. Suzi alimuuliza hivyo dada yake Musa. Dada yake Musa hapo akatabasamu halafu akasema, hata usijali kabisa wifi yangu, nenda tu kamuone amekimbilia kujificha kwenye kile chumba cha mwisho. Dada yake Musa alisema akimpa maelekezo hayo Dr. Suzi. Bila hata ya kupoteza muda, Dr. Suzi akanyanyuka kwenye kochi na kuelekea hadi kwenye hicho chumba ambacho alikuwa amejificha Musa. Dr. Suzi baada ya kufika kwenye mlango wa chumba hicho, Kwanza aliweza kuzishusha pumzi zake kwa nguvu, halafu baada ya hapo sasa ndio akaanza kubisha hodi mlangoni hapo. Ukimya uliweza kutawala kama vile humo ndani ya hicho chumba hakukuwa na mtu yoyote. Lakini Dr. Suzy hilo jambo hata alikumkatisha tamaa, aliendelea tu kubisha hodi. Ni nani wewe ambaye upo hapo mlangoni? Sauti ya kijana Musa hatimaye ilisikika ikiwa inauliza hivyo. Ni mimi hapa Susan, naomba nifungulie mlango baby. Dr. Suzy alisema hivyo kwa sauti ya upole. Hivi lakini jamani, kwani nimewakosea kitu gani? Mbona mnatuandama namna hii na wakati tayari mmeshatufukuza kule hospitali? Musa aliuliza kwa sauti ya uchungu mwingi mno, akiwa bado yupo chumbani. Bebi wangu jamani, naomba usiseme hivyo, tumekuja kuyaweka mambo sawa ili tuishi kama vile zamani. Pia nimekuja na wazazi wangu, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo ya kubembeleza. Musa huko ndani ya hicho chumba alibakia yupo kimya kwa muda wa dakika kadhaa, halafu akasema, hapana Susan, hilo jambo kwa sasa haliwezekani tena. Mimi nimeamua kubakia na maisha yangu peke yangu, sitaki tena mapenzi. Naombeni tu muondoke hapa nyumbani kwa dada yangu. Musa alisema hivyo huku akiwa analia machozi. Dr. Suzy hakusema neno lolote, akaondoka hapo mlangoni na moja kwa moja akaelekea hadi sebuleni. Jamani, mpenzi wangu Musa amegoma kunifungulia mlango, Dr. Suzy huyo alisema hivyo kwa sauti ya huzuni sana. Wazazi wake Dr. Suzy wakajinamia chini kwa aibu. Hapo Dr. Suzy sasa akamgeukia baba yake na kusema, yote haya umeyasababisha wewe hapo baba. Yaani sasa mpenzi wangu mpaka anakuogopa. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira. Mwanangu, ndio nakubali makosa yangu na ndio maana tumekuja hapa kumwomba msamaha. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo na iliyopoa. Mama yake Musa akakohoa kidogo alafu akasema, sisi kwa upande wetu wala hatuna tena kinyongo. Mtoto wangu Musa amesema kwa sasa hivi anahitaji kuwa peke yake na hataki tena kujihusisha na hayo mahusiano ya mapenzi. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Dr. Suzy aliumia sana moyoni mwake baada ya kusikia hivyo. Lawama zangu zote nazipeleka kwa huyu baba yangu, kwani yeye amemuingiza mpenzi wangu Musa kwenye makosa ya mtu mwingine na kumhukumu. Kama ni hizo mali zako unazodai kudhulumiwa na Mr. Mapesa kwa mpenzi wangu, wala hata hahusiki nazo. Dr. Suzy alisema kwa hasira huku akimwangalia usoni baba yake huyo. Hapo sasa dada yake Musa naye akaingilia kati, halafu akasema, hapana wifi yangu Susan, usimlaumu mzazi wako namna hiyo. Hapa kama ni makosa tayari ameshafanyika, cha msingi ni kuyarekebisha. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya utulivu mno. Sasa tutafanya nini na wakati mpenzi wangu Musa amegoma kabisa kufungua mlango? Dr. Suzy alimuuliza hivyo dada yake Musa. Hapo sasa dada yake Musa akamgeukia mama yake huyo na kusema, mama, nakuomba sana, wote kwa pamoja twende pale mlangoni ili tukajaribu kumwomba Musa afungue mlango. Dada yake Musa alisema huku akimwangalia usoni mama yake huyo. Sidhani kama atakubali kufungua huo mlango. Haya, hebu twende tukajaribu tuone. Mama yake Musa alisema huku akiwa ananyanyuka pale kwenye kochi. Basi dada yake Musa na mama yake huyo wakaenda hadi kwenye mlango wa hicho chumba ambacho alikuwa amejificha Musa kwa lengo la kumwomba akubali kufungua mlango ili wapate kuongea naye. Musa akiwa yupo chumbani amejifungia mlango kwa ndani na ufunguo, alikuwa ameketi juu ya kitanda huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Hivi mimi kosa langu nini jamani? Kila siku mimi nimekuwa ni mtu wa kuteseka tu na haya mambo ya mapenzi. Musa alijiuliza peke yake moyoni kwa uchungu mwingi mno. Eti wamekuja kuomba msamaha ili tuendelee kuishi kama zamani. Hapana, siwezi kukubali tena kuwa karibu na yule Dr. Suzy, japo nilimpenda sana. Musa aliendelea kujisemea peke yake. Mara ghafla akasikia mlango unagongwa tena. Kwa hasira sana Musa akaweza kunyanyuka hapo kitandani na kuelekea hadi mlangoni.
Nimesema hivi, sitaki tena kuwa na mahusiano na wewe. Hebu naombeni muondoke hapa nyumbani kwa dada yangu, mtuache na maisha yetu ya kimaskini. Musa huyo alisema kwa sauti ya hasira sana, akijua ni Dr. Suzy ndiye anayegonga mlango huo. Hapana mwanangu, ni mimi hapa mama yako, naomba ufungue mlango. Sauti ya mama yake Musa ilisikika ikiwa inasema hivyo. Musa akiwa yupo huko chumbani alishusha pumzi ndefu baada ya kuisikia sauti ya mama yake. Hii mama, inamaanisha nini? Yaani unakubali nifungue mlango ili niende nikauawe na yule mzee mwenye chuki zake binafsi na mimi? Musa alimuuliza mama yake. Hapana mwanangu, wala hata hawakuja hapa kwa ubaya, wamekuja kwa wema tu. Naomba ukubali kufungua mlango twende tukazungumze. Mama yake Musa huyo alisema. Musa alinyamaza kimya akiwa anajifikiria moyoni mwake. Baada ya hapo aliamua kukubali kuufungua mlango huo mara baada ya kubembelezwa sana na mama yake huyo pamoja na dada yake. Musa baada ya kufungua mlango moja kwa moja sasa wakaelekea hadi sebuleni. Dr. Suzy akiwa yupo sebuleni hapo na wazazi wake hawakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumwona mpenzi wake Musa kwa mara nyingine tena. Kwa haraka sana akanyanyuka kwenye kochi alipokuwa ameketi na moja kwa moja akaenda kumkumbatia kijana huyo. Sio siri jamani, nimefurahi sana kukuona tena bebi wangu, Dr. Suzy alisema huku machozi ya furaha yakimtiririka machoni mwake. Musa alijikuta anabakia kimya tu, hakujua hata aseme neno gani kwa muda huo. Basi baada ya kukumbatiana, wawili hao wakaachiana na kuketi juu ya kochi pamoja. Baba yake Dr. Suzy akamwangalia usoni Musa kwa macho ya kutia huruma. Kijana wangu, nimekuja hapa usiku huu na hii familia yangu. Leo ni kukuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea na kubali makosa ni yangu mimi mwenyewe. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa sauti ya huzuni sana. Musa akabakia kimya amejinamia chini uso wake huku machozi yakimtiririka. Ni kweli kabisa, najua kama nimekosea sana kuhusisha wewe makosa ya mtu mwingine. Mr. Mapesa amenidhulumu mali zangu kipindi hicho cha zamani na nilikuwa na hasira naye sana. Nilipokuja kugundua kuwa wewe ni mtoto wake, ndio nikachukua maamuzi yale ya kutaka kuvunja mahusiano yenu na binti yangu Susan. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa kirefu sana, huku akionekana kujutia sana maamuzi yake. Sawa mzee wangu, mimi kwa upande wangu sina tatizo na wewe hapo, hata pamoja na hiyo familia yako. Ila kitu kimoja tunaomba nikiweke wazi. Kuanzia sasa sihitaji tena kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe binti yako Susan. Musa alisema kwa sauti ya msisitizo. Hapo sasa mama yake Dr. Suzy akaweza kusema, hapana mwanangu, usichukue maamuzi hayo. Ni hatari sana kwa usalama wa maisha ya huyu mtoto wangu Susan, kwani atajiua kukukosa wewe. Tafadhali sana, sisi wazazi wake tunakuomba msamaha. Mama yake Dr. Suzy alisema hivyo kwa sauti ya upole na yenye hisia kali sana, katika hali ambayo hakuna mtu yeyote aliyeitegemea hapo. Baba yake Dr. Suzy akanyanyuka kwenye kochi na kwenda kumpigia magoti chini Musa. Kijana wangu, naomba punguza hasira. Maisha ya mtoto wetu Susan kwa sasa yapo hatarini sana, na wewe ndiyo mtu pekee ambaye unaweza kuyaokoa. Kosa ni langu mimi, lakini usimhukumu binti yangu Susan kwa kuyavunja haya mahusiano yenu. Baba yake Dr. Suzy huyo alisema huku akiwa amepiga magoti chini. Kiukweli Musa alijisikia vibaya sana kumuona mzee huyo mwenye heshima zake na utajiri mwingi mno akiwa amempigia magoti. Musa alichokifanya ni kumshika mzee huyo mabegani na kumnyanyua juu, halafu akasema, nimeshakusamehe mzee wangu, haya yote ni maisha tu, na pia mimi naomba sana unisamehe kwa niaba ya Mr. Mapesa. Musa alisema kwa sauti ya upole mno. Hayo yote yamepita kijana wangu, tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akiwa amemkumbatia kijana Musa kwa furaha. Kwa hakika ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa familia hizo mbili kuelewana tena upya. Dr. Suzy akamkumbatia mpenzi wake Musa na kuonyesha mahaba yake hapo hapo hadharani mbele ya wazazi wake.
Chakula kiliandaliwa na wote kwa pamoja wakajumuika na kula chakula hicho cha usiku hapo hapo nyumbani kwa dada yake Musa. Kiukweli kijana Musa hakutarajia kabisa kama baba yake Dr. Suzy angeweza kujishusha na kuomba msamaha licha ya kuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Sasa vipi watoto wetu, mtalala hapa kwa usiku huu wa leo au mtarudi kule Kijitonyama? Baba yake Dr. Suzy aliuliza hivyo mara tu baada ya kumaliza kula chakula. Dr. Suzy hapo akamgeukia Musa. Beti my love, tutalala hapa leo usiku au tunaenda kulala kule nyumbani kwangu Kijitonyama? Dr. Suzy alimuuliza hivyo mpenzi wake Musa huku akimwangalia usoni kwa macho ya mahaba mazito. Yaani hata sijui ni kitu gani bora, Musa alisema kwa sauti yake ndogo. Baba yake Dr. Suzy akakohoa kidogo. Okay, kama ipo nafasi ya nyinyi wapendanao wawili kulala hapa, naombeni mlale ili muweke mazingira ya mahusiano yenu vizuri, na kesho asubuhi nitakuja mimi na mama yenu hapa kuwachukua, kwa kuwa tayari nimeshapafahamu, hakuna shida. Baba yake Dr. Suzy alisema hivyo. Wote kwa pamoja hapo akakubaliana na mapendekezo ya baba yake Dr. Suzy. Basi baada ya hapo wazazi wa Dr. Suzy wakaaga na kuondoka zao usiku huo na kurudi nyumbani kwao kule maeneo ya Oysterbay, huku akiahidi kurudi tena asubuhi kwa ajili ya kuja sasa kuwachukua hao wapenzi wawili ambao wanapendana pamoja na mama yake Musa. Baada ya wazazi wa Dr. Suzy kuingia ndani ya gari na kuondoka zao, huku nyuma sasa dada yake Musa naye akaandaa chumba kwa ajili ya wapenzi hao wawili. Dr. Suzy alifurahi sana moyoni mwake kwa kuwa karibu tena na mpenzi wake Musa. Basi baada ya hapo Musa na Dr. Suzy wakaenda bafuni kuoga ili sasa wajiandae kulala usingizi kwa usiku huo. Kila mmoja hapo alijikuta ana hamu sana na mwenzake, licha ya kuwa bado alikuwa na yale majeraha ya kupigwa risasi, lakini hiyo haikuwafanya wakose hamu ya kufurahia mapenzi yao. Musa na mpenzi wake Dr. Suzy wote kwa pamoja wakaingia bafuni kwa ajili ya kuoga na kujisafisha miili yao, huku wote wawili wakiwa na furaha sana ndani ya mioyo yao. Baby, yani hata siamini kama ni kweli tupo pamoja, Dr. Suzy alisema hivyo huku akiwa anampakaza sabuni Musa mwilini mwake. Hata mimi pia macho yangu kama bado tupo pamoja. Unajua wakati mwingine haya mapenzi yetu yanakatisha tamaa. Kivipi tena my love, mpaka unasema hivyo kuwa haya mapenzi yetu yanakatisha tamaa? Nadhani mwenyewe unaijua na unaijua sana hii mitihani ambayo tunaipata, Musa alisema kwa sauti ya huzuni sana. Haya mambo yote tayari yameshapita baby, hebu tuachane hayo kwa sasa, tufurahie mapenzi yetu. Basi baada ya hapo walimaliza kuoga na kurudi tena hadi sebuleni, ambapo hapo alimkuta dada yake Musa akiwa tayari ameshamaliza kuandalia chumba kwa ajili ya kulala usiku huo. Basi wifi yangu, mimi niwatakia usiku mwema, dada yake Musa alisema kwa furaha sana, huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Sawa wifi, na wewe pia tunakutakia usiku mwema. Mungu akipenda tutaonana tena kesho asubuhi, Dr. Suzy alisema. Halafu baada ya hapo yeye na mpenzi wake Musa wakaingia ndani chumbani kwa ajili ya kulala. Kwa muda huo mama yake Musa na yeye pia alikuwa tayari ameshalala ndani ya chumba chake alichoandaliwa kulala. Wakiwa wapo chumbani wamejilaza juu ya kitanda, Musa na mpenzi wake Dr. Suzy waliendelea kuongea maongezi ya kawaida kuhusu mahusiano hayo ya kimapenzi. Unajua, wakati mwingine hadi moyo wangu unakosa amani na kukosa raha kuhusu haya mapenzi yetu, Musa alisema huku akiwa anachezea nywele ndefu za msichana huyo mrembo sana. Hapana bebi wangu, ukisema hivyo ina maana bado una kinyongo na baba yangu. Hayo mambo yameshapita, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo ya kimahaba. Ni lazima tu hapa ni useme ukweli mpenzi wangu, sio kama nina kinyongo na baba yako. Hebu angalia, tumenusurika kifo kwa kupigwa risasi na yule mpenzi wako wa zamani Richard. Hata tukiwa bado hatujakaa vizuri na baba yako, naye pia Anasema anataka kuvunja mahusiano yetu haya, eti ni kwa sababu amegundua mimi ni mtoto wa Mr. Mapesa. Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Basi mpenzi wangu, hebu naomba tulale kwanza, tupumzike, tupumzishe hizi akili zetu, Dr. Suza alisema huku akimfunika shuka vizuri mpenzi wake huyo. Siyo siri, Musa alionekana kujawa na uchungu mwingi mno moyoni mwake kutokana na hii misukosuko inayomkuta kwenye haya maisha yake ya kimapenzi. Hivyo Dr. Suzi kwa kulitambua hilo, aliona ni bora kwanza muache mpenzi wake huyo hadi hapo hasira zake zitakapomwisha. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa siku huo walilala. Asubuhi ya siku nyingine nayo iliweza kufika ambapo Musa na mpenzi wake Dr. Suzi waliamka wote kwa pamoja hapo kitandani. Vipi baby, umeamkaje? Dr. Suzi alimuuliza hivyo Musa. Habari za asubuhi, kwa upande wangu ni nzuri sana. Sijui kwako wewe kipenzi changu, Musa alisema kwa sauti iliyojaa uchangamfu sana, tofauti na ilivyokuwa jana yake usiku. Dr. Suzi alifurahi sana kuona mpenzi wake yupo kwenye hali kama hiyo ya uchangamfu. Mimi pia kwa upande wangu nipo vizuri sana, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Basi baada ya hapo walitoka chumbani humo na kuelekea hadi sebuleni ambapo alimkuta mama yake Musa akiwa yupo tayari ameshaamka na alikuwa ameketi juu ya kochi. Habari za asubuhi mama, Dr. Suza alimsalimia mama yake Musa. Habari za asubuhi ni nzuri sana watoto wangu. Vipi na nyinyi mmeamka na mnaendelea vizuri? Sisi mama tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Vipi wifi yangu yuko wapi? Dr. Suza alisema huku akimuulizia dada yake Musa. Wifi yako yupo huko uani anafanya usafi, mama yake Musa alisema hivyo akimwambia Dr. Suzi. Basi baada ya hapo Dr. Suzi akaenda huko huko uani kwa ajili ya kwenda kumsalimia wifi yake huyo. Na hapo sebuleni alibakia Musa na mama yake wakiendelea na maongezi yao ya kawaida. Baada ya muda mfupi waliweza kwenda bafuni kuoga tena kwa majira hayo ya asubuhi, na baada ya hapo wote kwa pamoja wakapata kifungua kinywa. Hivi kule nyumbani kwako kutakuwa na usalama kweli kwa sisi kwenda kuishi tena? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi. Wasiwasi wako nini baby? Na ikiwa tayari yule mshenzi Richard ameshakufa tayari? Ni lazima niwe na wasiwasi, si unajua tena lile tukio la kuvamiwa na yule mpenzi wako wa zamani Richard sio kitu kidogo. Ondoa shaka kabisa kuhusu yule mpuuzi Richard. Tayari ameshakufa tayari. Huu sasa ni wakati wetu wa kulifurahia hii penzi letu, Dr. Suza alisema huku akiwa na tabasamu na kumwangalia sana usoni Musa kwa macho ya mahaba. Basi baada ya hapo wazazi wake Dr. Suza waliweza kufika kwenye majira hayo ya asubuhi kwa ajili ya kuja kuwachukua hao wapenzi wawili pamoja na mama yake Musa kama vile walivyoahidi jana yake usiku. Eti baba, huyu mpwe wako hapa bado ana wasiwasi kuhusu usalama wetu kule nyumbani kwangu, Dr. Suzi huyo alisema akimwambia hivyo baba yake huyo. Baba yake Dr. Suzi kwanza akatabasamu, halafu hapo sasa akamgeukia Musa na kumwambia, usiwe na shaka wala wasiwasi kijana wangu kuhusu usalama wenu kule, kila kitu kinaenda sawa. Mwili wa yule mjinga Richard tayari ndugu zake wameshauchukua na kuuzika, na pia nimesharekebisha na lile dirisha lililovunjika kwa kupigwa risasi, na pia nimeongeza ulinzi maradufu, baba yake Dr. Suza alisema kwa kujitamba fulani. Kama ni hivyo basi hakuna tatizo mzee wangu, nafurahi sana kusikia hivyo, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Basi baada ya hapo wakamwaga dada yake Musa na alafu akaingia ndani ya gari kwa ajili ya safari ya kuelekea huko nyumbani kwa Dr. Suzi maeneo ya Kijitonyama. Lakini kabla ya kuondoka hapo, baba yake Dr. Suzi akachukua kiasi fulani cha pesa na kumkabidhi dada yake Musa kwa ajili ya matumizi. Dada yake Musa alifurahi sana kwa kupata pesa hizo ambazo zilikuwa ni nyingi sana. Baada ya hapo wakaondoka maeneo ya hapo Vingunguti na kuondoka zao huku akiahidi kurudi tena kwa ajili ya kupanga mipango ya harusi ya wapenzi hao wawili ambao wanapendana sana. Mama yake Musa naye pia alifurahi sana Baada ya kuona wapenzi hao wameunganisha tena mapenzi yao, mipango ya ndoa iliendelea. Baada ya wiki moja kupita, hatimaye siku ya kesi ya Mr. Mapesa nayo iliweza kufika. Mr. Mapesa pamoja na wale watuhumiwa wenzake wote kwa pamoja waliweza kuwasili mahakamani hapo wakiwa wapo chini ya ulinzi mkali sana. Mama Neema akiwa pamoja na binti yake wa pekee Neema, na wao pia walihudhuria kesi hiyo. Lengo kubwa la Mama Neema kwa siku hiyo ilikuwa ni kumkutanisha binti yake huyo Neema na Mr. Mapesa ambaye ndiye baba yake. Na pia alikuwa na lengo lingine la kuonana na Musa ili kumjulisha kuhusu kifo cha Zinduna kuwa tayari amefariki dunia na wameshamzika. Kitu ambacho hakukijua Mama Neema ni kuwa hata huyo Musa naye pia ni mtoto wa Mr. Mapesa. Watu wengi sana walijaa mahakamani hapo kwa ajili ya kuifuatilia kesi hiyo ya Mr. Mapesa ambayo ilikuwa imeteka hisia za watu wengi sana. Kwa wingi huu wa watu sidhani kama nitaweza kumwona yule kijana, Mama Neema alijiuliza peke yake moyoni, huku akiwa yupo makini sana kuangalia baadhi ya watu waliokuwa wamefurika kwa wingi sana mahakamani hapo. Mara ghafla Mama Neema macho yake yakaweza kuiona gari moja ya kifahari sana ikisimama kwenye sehemu ya maegesho ya magari hapo nje ya jengo hilo la mahakama. Pia aliweza kumwona Dr. Suzy akiteremka kwenye gari hiyo akiwa yupo pamoja na mpenzi wake Musa, na pia mama yake Musa naye alikuwepo, bila ya kuwasahau wazazi wa Dr. Suzy, na wao pia walikuja kuhudhuria kesi hiyo ya Mr. Mapesa. Neema binti yangu, bahati nzuri yule kijana ambaye ndiye alikuwa ni mume wake Zinduna hapo zamani, yule pale amekuja, mama yake Neema alisema huku akimshika mkono binti yake Neema na kuelekea sehemu ambayo ilikuwa imesimama gari hiyo. Neema macho yake moja kwa moja sasa akaelekeza kwa Musa. Kumbe dada Zinduna alikuwa na mume mzuri kama yule. Sasa ilikuwa jamani tena hadi wakaachana? Neema alijiuliza peke yake moyoni huku akielekea kwenye gari hiyo iliposimama. Musa alishtuka sana mara baada ya kumuona mama Neema, kwani aliweza kumkumbuka vyema mama huyo tangu ile siku alivyokutana kwa mara ya kwanza hapa hapa mahakamani ambapo Zinduna aliomba msamaha kabla ya kufa. Mama Neema baada ya kuifikia gari ya Dr. Suzy. Mungu ni mwema sana, hatimaye leo tumeonana tena, Mama Neema alisema huku uso wake ukiwa umepambwa kwa tabasamu zuri la kuvutia. Ni kweli mama yangu, kiukweli Mungu ni mwema sana. Habari za tangu siku ile? Musa aliuliza hivyo. Nzuri kiasi, ni mtihani tu ya hapa na pale ndio inatokea kwenye maisha yetu, Mama Neema alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Vipi tena mama, mbona nitisha? Ni mitihani gani tena hiyo? Musa aliuliza kwa wasiwasi. Mama huyo kwanza akashusha pumzi ndefu halafu akasema, usijali mwanangu, yote hayo utayajua. Ngoja kwanza tusikilize hii kesi ya Mr. Mapesa halafu nitakwambia, Mama Neema alisema. Musa alitamani sana kumuuliza Zinduna hapo, lakini aliogopa kumkera mpenzi wake Dr. Suzy. Kwa muda huo wote Neema macho yake hayakuacha kumwangalia vizuri Musa, na wakati mwingine alikuwa na tabasamu peke yake. Kiukweli huyu mkaka ni mzuri sana jamani, sio siri nimetokea kuvutiwa naye, Neema alijisemea peke yake ndani ya moyo wake. Mama Neema akaendelea kusema, huyu binti hapa ni mtoto wangu anaitwa Neema. Mama Neema alisema hivyo akimtambulisha binti yake huyo. Oh, tunafurahi sana kumfahamu binti yako, Musa alisema huku akimwangalia usoni Neema. Basi baada ya hapo wote kwa pamoja wakaingia ndani ya jengo la mahakama hiyo kwa ajili ya kuifuatilia kesi inayomkabili Mr. Mapesa pamoja na watuhumiwa wenzake. Kiukweli kuna kitu alikigundua Dr. Suzy mara baada ya kumuona Neema akiwa anamwangalia sana Musa. Kwa kuwa Dr. Suzy pia alikuwa ni mtaalamu wa mambo hayo ya kisaikolojia, aliweza kutambua kuwa binti huyo Neema ameshampenda sana Musa, tena sio kumpenda tu hivi hivi, alimpenda kimapenzi. Oh Mungu wangu, mbona penzi langu kwa Musa aliishi mitihani, na huyu msichana naye pia anampenda Musa wangu jamani. Dr. Suza alijiuliza peke yake moyoni, huku akiwa anamwangalia usoni Neema kwa macho ya hasira sana. Binafsi sihitaji ukaribu na hii familia na huyu mama. Ili kulilinda hili penzi langu kwa Musa, inabidi tuepuke kukaa mbali nao. Dr. Suza alijisemea peke yake moyoni mwake. Basi wote kwa pamoja wakaingia ndani ya mahakama. Ndani ya mahakama ukimya ulitawala, wakati watuhumiwa wote wakiwa wapo wamepandishwa juu ya kizimba. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Mr. Mapesa kwa siku hii ya leo, kwani aliweza kumwona vyema baba yake Dr. Suzi, naye pia akiwepo hapa mahakamani. Do, hii ni aibu sana kwangu. Yule adui yangu wa siku nyingi sana nilimdhulumu zile mali zake, na yupo hapa. Mr. Mapesa huyo alijiuliza peke yake moyoni mwake, huku akiwa amejiinamia chini uso wake kwa aibu. Macho ya Mr. Mapesa pia yakaweza kumwona Musa akiwa yupo na mama yake pamoja na mpenzi wake Dr. Suzi. Da, ya dunia yote hii leo naona kama vile inanizomea. Huyu kijana Musa naye nimemfanyia unyama kwa kumchukulia mke wake Zinduna. Kumbe ni mtoto wangu jamani. Mr. Mapesa bado aliendelea kujisemea peke yake moyoni mwake, huku machozi yakimtiririka kwa wingi machoni mwake. Mr. Mapesa pia akaweza kumuona na mama Neema. Huyu mwanamke naye pia amekuja. Bila shaka yule binti aliyekuwa naye pale ndio mtoto wangu yule. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ndogo, huku akimwangalia usoni mama Neema pamoja na yule binti yake. Basi baada ya hapo sasa kesi hiyo ndiyo ikaanza kusomwa na hakimu wa hiyo mahakama. Upelelezi wa kesi hii bado haujakamilika. Hivyo mshtakiwa namba 1 ajulikanaye kwa jina la Shabani au maarufu kwa jina la Mr. Mapesa pamoja na watuhumiwa wenzake wote watarudi tena gerezani, Mheshimiwa hakimu alisema huku akilifunga faili la kesi hiyo. Mr. Mapesa na watuhumiwa wote wenzake ambao ni walinzi wake Brown na wenzake Kido pamoja na walinzi wake wengine, pia bila kuwasahau wale wageni wake wa kizungu ambao ndio walimdhalilisha Zinduna kipindi kile kwa kufanya naye mapenzi kwa lazima, huku akimlawiti pamoja na kumrekodi video ya ngono, na wao pia walienda gerezani. Kesi ya Mr. Mapesa ni kuhusika na mauaji ya msichana Mariam pamoja na kukutwa na madawa ya kulevya na pia kumiliki silaha nyingi sana kinyume cha sheria na pia kuwahifadhi wale wageni wake wenye asili ya kizungu bila kibali cha kuishi hapa nchini Tanzania. Mr. Mapesa aliiona dunia yote hii chungu, alitamani hata kufa kabisa asiwepo hapa duniani. Mr. Mapesa na watuhumiwa wote walipandishwa karandinga la magereza na kuianza safari ya kuelekea gerezani. Mr. Mapesa alihuzunika sana moyoni mwake huku akiyajutia makosa yake. Dr. Suza akiwa yupo pamoja na mpenzi wake Musa pamoja na mama yake Musa na bila kuwasahau wazazi wake, walitoka ndani ya jengo hilo la hapo mahakamani na kuelekea sehemu walipoiegesha gari yao. Dr. Suzi kwa muda huo hakutaka kabisa kumwona tena mama Neema. Hivi yule mama yupo wapi tena? Musa aliuliza hivyo. Bebi, hebu achana nao, kwani wale ni ndugu zako? Dr. Suza alimuuliza hivyo Musa huku akionyesha kuchukizwa sana na kitendo cha Musa kumuulizia mama Neema. Hapana, sio ndugu zangu, lakini sio vibaya nikiwaulizia. Ndio hivyo, hebu achana nao, turudi tena nyumbani tukapange mipango ya harusi yetu, Dr. Suza alisema huku akiwa amemshika mkono Musa na kumuingiza ndani ya gari. Mara ghafla mama Neema akiwa yupo pamoja na binti yake Neema wakatokea. Jamani, ndio mnaondoka kwa haraka namna hiyo? Mama Neema aliuliza. Kwa muda huo Dr. Suzi naye alikuwa tayari ameshapanda gari, ikabidi ateremke kwa hasira. Kwani wewe mama vipi?
Hebu naomba uachane na sisi bwana, Dr. Suza alisema kwa hasira. Mama Neema akasikitika sana na halafu akasema, sikiliza binti, najua kama hapo ulipo unampenda sana huyo mpenzi wako Musa, lakini mimi sina nia mbaya, ila ninayo taarifa muhimu nataka kumpa huyo kijana. Mama Neema alisema kwa sauti ya upole. Dr. Suze hakusema neno lolote, aliishia tu kumwangalia usoni Neema kwa hasira sana, kama vile ndiyo alikuwa anaongea naye. Musa akaweza kuteremka kutoka kwenye gari, halafu akauliza, kwani kuna kitu gani mama yangu? Mbona naona kama vile hapo kuna malumbano? Musa aliuliza huku akiwa amepigwa na butwaa. Hapana, wala hakuna malumbano mwanangu. Ni huyu mpenzi wako inaonyesha ana wivu sana juu yako, na wakati mimi ninataka kukupa taarifa muhimu sana kuhusu mke wako wa zamani Zinduna. Mama Neema huyo alisema. Musa alishtuka sana baada ya kulisikia jina la Zinduna. Eti nini? Kwa nini kimetokea? Musa aliuliza hivyo kwa mshtuko mkubwa sana. Mama Neema akashusha pumzi ndefu alafu akasema, nakupa taarifa kuwa mke wako wa zamani Zinduna amefariki dunia kwa kugongwa na gari na tayari ameshazikwa kama wiki moja iliyopita. Mama Neema alisema kwa kumsisitiza. Oh, Mungu wangu, Zinduna wangu jamani amekufa. Musa aliuliza kwa mshangao sana. Ndio hivyo Musa, mkeo wa zamani Zinduna amekufa na tumeshamzika tayari huko maeneo ya Buza ambapo ndipo mimi naishi. Mama Neema aliendelea kusisitiza. Musa hapo alijikuta anakosa nguvu, akadondoka chini na kupoteza fahamu zake kabisa. Kwani licha ya yote yaliyotokea, moyoni mwake alikuwa bado anampenda sana Zinduna. Dr. Suza akamkimbilia mpenzi wake Musa hapo chini alipodondokea. Nini tena hiki jamani? Musa bebi wangu, hebu amka tafadhali jamani, nakuomba. Dr. Suza alisema kwa sauti ya huzuni sana, huku akijaribu kumtingisha Musa. Baba yake Dr. Suza akateremka ndani ya gari na kuja kumnyanyua Musa kwa haraka sana. Inabidi tuwahi haraka sana hospitali, baba yake Dr. Suza alisema huku akimlaza chali Musa humo ndani ya gari. Mama yake Musa pia mama yake Dr. Suza nao walipagawa sana. Umeona sasa, umesababisha hadi mpenzi wangu Musa amepoteza fahamu kwa kumpa hiyo taarifa ya Zinduna. Dr. Suza alimwakia kwa hasira sana mama Neema. Nilichokifanya wala hata sio kitu kibaya. Ni muhimu sana kumpa hii taarifa huyu mpenzi wake Musa kuhusu kifo cha mke wake wa zamani Zinduna. Unadhani ningempa ndugu gani aliyekuwa naye yeye hapa zaidi ya kumpa yeye taarifa, afu yeye ndo akawapatia taarifa huko kwake? Mama Neema alisema kwa sauti ya upole. Baba yake Dr. Suza akaja na kumshika mkono binti yake huyo na kumuingiza ndani ya gari. Halafu tena mzee huyo akaingia ndani ya gari hiyo na kuiwasha na kuondoka kwa mwendo wa kasi sana kumwaisha Musa hospitali mara baada ya kudondoka chini na kupoteza fahamu zake alipopata taarifa ya kifo cha mke wake wa zamani Zinduna kutoka kwa Mama Neema. Hapo alibakia Mama Neema na binti yake wote kwa pamoja wakiangalia gari hiyo ikiondoka kwa mwendo wa kasi sana. Lakini mama, hebu angalia kwanza kijana wa watu, umesababisha hadi amepoteza fahamu, Neema alisema kwa kumlaumu mama yake. Kwa hiyo na wewe pia ulitaka yule kijana nisimpe taarifa ya kifo cha mke wake wa zamani Zinduna? Ulitaka nimpe nani? Mama Neema alimuuliza hivyo binti yake. Si hivyo mama, nimejisikia vibaya sana kumwona yule mkaka amepoteza fahamu, kwani nimetokea kumpenda sana kutoka ndani ya moyo wangu, Neema alisema kwa sauti ndogo huku akiunamisha chini uso wake kwa aibu. Mama Neema hapo alishtuka sana baada ya kumsikia binti yake huyo amesema hivyo. Hivi Neema, wewe mtoto una kichaa? Utampenda mtu ambaye tayari ameshakuwa na mpenzi wake? Mama Neema aliuliza. Ndio hivyo mama, moyo wangu hauangalii kama anaye mpenzi au hana. Mimi ndio nimeshampenda yule mkaka, haijalishi kama aliwahi kumuoa Zinduna huko zamani, na pia sitajali kama anaye mpenzi kwa sasa, Neema alisema kwa sauti ya kujiamini.
na kuzidi kumwacha hoi mama yake huyo. Neema binti yangu, hebu acha kunichekesha. Yule msichana niliyekuwa nalumbana naye hapo umemwona? Mama Neema alimuuliza hivyo binti yake. Ndiyo, nimemuona sana. Hata kama ana wivu sana, lakini mimi ndio nimempenda yule mpenzi wake Musa. Neema huyo alisema kwa sauti ya kujiamini. Mama Neema hapo hakusema neno lolote, akamshika mkono binti yake huyo na kuianza safari ya kuelekea kituo cha kupandia daladala ili warudi nyumbani kwao, kwani aliona kama vile binti yake huyo amepagawa. Je, nini kitatokea huko mbele? Neema ameamua kuonyesha hisia zake kwa kijana Musa ambaye pia ni kaka yake bila ya kujua. Je, atafanikiwa kumpata Musa na kumpora Dr. Suzi? Tufuatilie kwa pamoja, tutayajua mambo yote hayo. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii, na mimi The Parrot Sound. Asante.